Undhur ayuha nnas ashirkiyat, hebu tizama mambo ya shirki katika jamii yetu yakoje. Ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la ushirikina ni jambo limeota mizizi katika jamii za Waislamu. Wengi ambao wanajiita Waislamu na pengine wanaingia misikitini hawajasalimika na jambo la ushirikina. Hili ni jambo ambalo tulishuhudia sisi, na mara nyingi mimi huzungumza, achilia mbali awamu nas, jambo la ushirikina liko mpaka kwa watu ambao ni waalimu, wanaitwa maustadhi, wengine mashehe, lakini ni washirikina, ni watu wa mashetani, ni watu wa kuagua kwa mizimu, lakini wanaingia misikitini wakiwaswalisha Waislamu, au wanazo madarisi wanafundisha, shekhe mganga. Hili jambo lipo katika jamii kwa kiasi kikubwa sana. Angalia balaa la kutambika kwa mizimu kwenye makabila yetu. Watu wengi wanaamini kwenye matambiko, hao hao wakina Muhammad, wakina Saleh, wakina Ismail. Utawaona msikitini sijida zinawaka, lakini wakati fulani watakwenda makwao kijijini huko kwenye kabila lao, kwa watu wake wa ukoo wake, anakwenda kutambikiwa huko kwenye makaburi ya kwao, katika vilinge vya babu zake. Mambo ya kuamini mizimu yapo. Watu wengine wanatembea na mashaitani wakiwalea, anamuita ni kiti wake huyu, aniamrisha mabaya mimi, mimi ananiamrisha mema huyu shetani. Hili jambo la kuadhimisha makaburi na kuwaomba wafu limeenea tena kwa sura ya dini. Watu wanakwenda makaburini kuwaomba wafu, kuwaadhimisha waliokufa, wanakwenda kulia shida zao kwenye makaburi. Hili jambo tunaliona wazi wazi, hasa kwa masufi. Hawamuogopi Allah. Wenyewe wanasema sisi hatuendi kuwaabudu wale, tunakwenda kutabarak na kutawassal. Haya ndiyo majibu ya washirikina wa Makka. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, walikuwa wakisema hivyo, sisi hatuwaabudu hawa masanamu isipokuwa tu watukurubishe kwa Allah. Asli haya masanamu walikuwa ni watu wema, kwa hivyo tunapitisha maombi yetu kwao na wao watupelekee kwa Allah. Ndiyo majibu ya washirikina ambayo walikuwa wakiwajibu waumini wakati wanakatazwa shirki. Wenye kujiita Waislamu leo ndio majawabu yao. Sisi hatuwaabudu mashehe bwana, hatuwaabudu masharifu. Mnafanyaje kule makaburini? Wanasema tunaenda kupitisha maombi yetu kupitia wao. Kweli wale wafu wataweza kuwaombea mlio hai, au nyinyi ndio wa kuwaombea wale washakwenda kwa Mola wao? Hizi ni chembe chembe za shirki zimeenea kwa sura ya dini. Ta'dhimul qubur, kuyaadhimisha makaburi na kuwaadhimisha wale waliolazwa mule ndani kwa kiwango ambacho kinapelekea ushirikina. Tunayo hayo mambo ya mahirizi. Mnaonaje jambo hili? Lao tunapitisha misako katika misikiti kwa hawa Waislamu wenye kuswali, sikwambii walioko masokoni, walioko mpirani huko, walioko makazini, hawa wenye kuingia misikitini, lao inapitishwa misako, utakuta watu wana mahirizi, watu wataumbuka viunoni huko kwenye vipanya, watu wamevaa hirizi, mabangili. La nini hili? Akwambia kinga hii bwana, sio mchezo hii shaba bwana. Unajua tena mjini hapa mambo mengi, mtu mwenye kuswali huyo. Mahusda shekhe yamekuwa mengi, watu wanachezea, watu wanahirizi katika miili yao, kwenye maeneo yao ya kazi, kwenye ofisi zao, kwenye biashara zao. Shirki imefikia kiwango hiko katika jamii yetu hii. Sasa hivi tukitahadharisha shirki, hatuwazungumzii makafiri washirikina peke yao, tunawazungumza pia wenye kujiita Waislamu. Na haya ndiyo maajabu. Kuna watu wamekubali Uislamu lakini bado wana ushirikina. Wale washirikina wa zamani hawakukubali kabisa. Wao walijua wakisema la ilaha illa Allah hakuna namna isipokuwa kujielekeza kwa Allah, wakakataa kalima hii kwa kuwa walijua maana yake kwamba hatuwezi kuendelea kuyaabudu masanamu na mizimu wakati tumesema la ilaha illa Allah. Majuhali wa leo wanakubali la ilaha illa Allah, lakini Wanaendelea kufanya ushirikina na hiyo la ilaha illa Allah. Na ndio maana Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab katika rasaili zake akaeleza wazi washirikina wa leo ni wazito zaidi washiriki kuliko wale waliotangulia. Wallahi alazim, maneno yake yana uhalisia katika maisha yetu.